Moja ya sadaka ambayo Mwenyezi Mungu akinijalia nitapenda niiache kama alama ni kuwahifadhi na kuwastiri wananchi wangu ambao wanakaa katika eneo lile ambalo liko wazi na katika hali ya kawaida halikuwa katika sehemu nadhifu sana. Ndugu zangu wa Dodoma, ninyi wote ni mashahidi. Pale nje ya geti letu lipo eneo ambalo huwa wanakaa wananchi ambao asilimia kubwa hawaishi ndani ya jiji la Dodoma. Wananchi hawa huwa wanalitumia jengo lile kama sehemu ya kupumzikia kwa ajili ya kwenda kuwaona wagonjwa wao muda ukifika. Lakini wako baadhi ambao hawana sehemu ya kulala, hawana makazi Dodoma na hawawezi kurudi walipotoka kwa sababu ni mbali. Kwa maisha yao yamekuwa kwenye lile banda pale, wakilala nje, na muda mwingine wakina mama, wakina baba na watoto wanachanganyikana. Na kwa maadili ya sisi wa Tanzania si vyema sana ukawachanganya watu wa jinsia moja, jinsia tofauti wakalala katika sehemu moja, na hasa ambao kwa namna moja ama nyingine hawana uhusiano wowote, lakini pia na watoto ambao wamekuwepo wakilala katika eneo lile. Nikasema Mwenyezi Mungu atanisaidia, ataniongoza, nitaianza kazi hii. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, leo nawatangazia ya kwamba nimezindua rasmi ujenzi wa jengo la kisasa kabisa la wananchi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla ambao watakuja kupata huduma hapa. Tumeanza ujenzi leo na picha zake mmeziona litakavyokuwa. Jengo lile tutalijenga katika mfumo ambao utakuwa ni nadhifu la kuweza kuwatenganisha watu wa jinsia tofauti tofauti, lakini pia tutaliziba pembeni vizuri ili kipindi cha baridi, kipindi cha mvua wasipate adha. Sambamba na hiyo pia tutasaidia kuweka utaratibu mzuri wa wao kupata huduma mbalimbali zinasa burudani. Nitawafungia na TV kubwa ya kisasa ya kuweza kupata huduma mbalimbali eneo lile, lakini pia nitajenga na choo cha kisasa kikubwa ili wapate huduma mbalimbali katika eneo letu lile.
Tunashukuru sana kwa ujenzi wa hili jengo. Maanake wagonjwa wetu na ndugu wa wagonjwa walikuwa wanapata shida sana kupata sehemu ya kukaa wakati wanasubiri wagonjwa wao wapate matibabu. Na kama nilivyosema awali kwamba tunapata wagonjwa kutoka mikoa ya jirani na pia katika mkoa mzima na wilaya zote za Dodoma, mkoa wa Dodoma. Kwa maana hiyo basi, kupitia jengo hili ndugu wa wagonjwa pamoja na wagonjwa wengine ambao wanasubiri kupata huduma katika hospitali yetu watapata sehemu ya kujihifadhi wakati wanasubiri matibabu na ndugu wanaposubiri ndugu zao waweze kupata matibabu. Kwani tuliona kwamba kulikuwa kuna adha kubwa ambayo ndugu pamoja na wagonjwa walikuwa wanapata, kama vile jua linapokuwa liko kali na pia wakati wa mvua wanakosa sehemu ya kukaa kwa ajili ya kusubiri matibabu.
Namshukuru Anthony Mavunde kwa kuamua kutujengea jumba la kupumzikia
Dodoma Legend, tusogee kwenye tenti tulikuwa tumekaa.
wanaowahudumia wagonjwa.
Usiondoke Dodoma Legend, ndio tangazo muhimu.
Naomba Mungu amjalie na Mungu amtie nguvu na uchaguzi ujao aweze kushinda.
Tusogee kwenye tenti tulikuwa tumekaa Dodoma Legend.
Changamoto ambazo alikuwa anazipitia ambao wanakuja kuhudumia wagonjwa, walikuwa na changamoto sehemu ya kulala, wanalala nje, wanapigwa na baridi. Sasa tunaenda kupata jengo. Namshukuru Mungu aisee.